Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante. Kwa majina naitwa Gilman Kasiga, mwenyekiti wa Tanzania Golf Union. Niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu timu yetu ya taifa ya amateur ambayo inasafiri Jumatatu kuelekea Ethiopia kwenye mashindano ya Region 4 ya golf ambayo yatafanyika Addis kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10. Kwa hiyo timu inawasili Addis tarehe 5 na itarudi tarehe 11. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wanne, ni timu ya wachezaji wa kiume wanne, na itakuwa na kiongozi mmoja ambaye ataambatana nayo. Kwa hiyo na imani timu imefanya maandalizi ya kutosha kwa kutilia maanani kwamba kumekuwa na mashindano kadhaa yamekuwa yakifanyika kwa wiki kadhaa zilizopita na wachezaji wote wameshiriki katika mashindano na wameshiriki vizuri sana. Kwa hiyo timu hiyo itawakilishwa na wachezaji wafuatao: Isiaka Dunia, Malius Kajuna, atakuwapo pia Gary Chadha pamoja na Michael Masawe. Wachezaji watatu wanatoka Lugalo, TPDF Lugalo Golf Club, na mchezaji mmoja anatoka Gymkhana Arusha. So Gary Chadha anatoka Arusha Gymkhana, na wachezaji wengine Marius, Isiaka pamoja na Michael wanatoka timu ya TPDF Lugalo Dar es Salaam. Kwa hiyo kiongozi atakayeambatana na timu ni Dicskon Sika ambaye ni Honorary Secretary wa TGU. Na obviously kutakuwa pia kuna regional mikutano itakayofanyika huko ya vyama vya golf vya regional, ambapo watajadili masuala kadhaa ya golf. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa na uwakilishi mzuri kwa ajili ya kucover hiyo area. So
Mashindano yanashirikisha nchi ngapi na unaweza kuzitajia?
mashindano yanashirikisha nchi sita. Kuna Ethiopia, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya na nchi nyingine, yeah, na Uganda.
Uganda.
Yeah.
Okay. Ni mashindano makubwa ambayo tunaamini kwa wachezaji wetu wanaweza kufanya vizuri. Je, upande wa maandalizi wamefanya maandalizi kwa muda gani?
Kama nilivyosema, hawakufanya kambi specifically kwa ajili ya kujinoa kwa mashindano haya, lakini wamekuwa kwenye mashindano kadhaa ambayo yamekuwa yakifanyika karibu kila wiki. Wiki iliyopita walikuwa kwenye mashindano yale ya Inspire Africa huko Kili Golf, wote wameshiriki huko. Kabla ya hapo wameshiriki mashindano ya Ladies Lugalo Open ya 2023 ambayo ilikuwa imedhaminiwa na Exim Ladies Lugalo Open.
Yeah.
Kabla hapo wameshiriki Lugalo Open, na kwa hiyo na hii kalenda tulikuwa tumeitilia maanani, tunaijua inakuja. Kwa hiyo wameshiriki katika mashindano wakiwa na plan kwamba watakuja kuwakilisha timu ya taifa. Kwa hiyo hatukuweza kupata nafasi ya kuweka specifically kambi kwa ajili ya hili tu, lakini tuna imani kwamba maandalizi kwa ajili ya mashindano yaliyopita yatakuwa yameweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushindana kwa kushiriki katika mashindano.
Matarajio yetu yakoje?
Tunaenda kushindana. Tunaenda kushindana. So we are not just participating, tunaenda kushindana.
Sawa.
Yeah. Na of course tuna select team kwa ajili kulingana na merit, na tunafikiri tuna timu nzuri.
Vipi maendeleo ya mchezo wa golf Tanzania kwa hivi sasa?
Kwanza kuna maeneo makubwa matatu ambayo pia mimi nilikuwa nikiongelea, ambayo ndio strategy kubwa ambayo tunataka kuzingatia kama TGU. Kuna maeneo ya juniors, upande wa juniors, kuna wachezaji watu wazima Ambao tunataka tunaomba tunahitaji kwamba tuone idadi kubwa inaongezeka ya wachezaji wa area hiyo, pamoja na kuendeleza walimu. Kwa upande wa juniors, nafikiri klabu ya Lugalo inafanya vizuri sana kuendeleza program ya juniors, na tuna mkakati wa kutaka kuhakikisha hiyo program iko structured kiasi kwamba inaweza kuwa rolled out kwenye klabu zingine pia. Of course Gymkhana Dar es Salaam, Gymkhana Arusha, TPC wana program nzuri sana ya vijana. Kwa hiyo tunataka kama TGU kuwa na kuharmonize hiyo program. Tunajua kwamba program ya junior itakuwa hivi na inakuwa inafanywa ikipendeza, labda ikitofautishwa hapo iwe kwa kujenga vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna bado tuko kwenye mchakato wa kutayarisha hiyo program. Kwa hiyo eneo la juniors tunazidi kuona namba ya juniors inaongezeka, especially tulivyopeleka timu Kenya, I mean Uganda kwenye mashindano yaliyofanyika mwezi wa 4 ya All Africa Junior Championship, yameweka motisha sana kwa vijana. Wameona wenzao wameshiriki vizuri kwamba inawezekana, na timu ya wasichana pia imeparticipate. Kwa hiyo tumeona wamekuwa kama role models wa vijana wenzao kwamba it is possible kuwa mchezaji mzuri na ukashiriki ukawakilisha nchi. Hiyo tunaona imeongeza motisha kidogo, na tunafikiri tutalizingatia hilo na kuweza kuona itatusaidia vipi zaidi, na of course na mikakati mingine iliyopo ya kuongeza juniors wengi. Kwa upande wa watu wazima pia tunazidi kuona uongezeko la wachezaji ambao wanakuja viwanjani kuja kuwa wachezaji wapya wa golf. Na napenda pia kutumia nafasi hii kumshukuru mchezaji ambaye sasa hivi tunamwona anafanya mazoezi, kiongozi katika kati ya viongozi wetu wa Tanzania, waziri mstaafu Lukuvi, na tumeweza kumuona kwenye viwanja vya golf na nafurahi sana kuona hilo na viongozi wengine wengi. Na last time tulipokuwa katika mashindano haya yaliyopita ya Lugalo Ladies Open, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Pindi Chana alikuja kama mgeni rasmi, na nilitoa wito kwamba tupelekee ujumbe kwamba tunataka kuiona cabinet, tuna PSs, tunataka kuona wafanyakazi wa mashirika ya umma, wafanyakazi kutoka mashirika mbalimbali wanakuja kwenye viwanja vya golf kwa ajili ya mazoezi. Ni nafasi nzuri sana ya kufanya mazoezi. Unacheza golf kuanzia umri wa miaka 4, 5 mpaka miaka 90 mtu anaweza kucheza golf. Mazoezi mazuri sana, lakini pia ni maeneo mazuri sana kwa ajili ya network, kwa ajili ya kukutana na wenzako, kuunwind na kujadili mambo kadhaa. Kwa hiyo tunapenda kuona viongozi wa mashirika mbalimbali wa private na pamoja na mashirika ya umma na serikali vile vile, tungependa kuona kwenye viwanja vya golf. Kwa hiyo tumeona kuna motisha huo, ongezeko la wachezaji wa golf tunaona kutoka mashirika mbalimbali, kutoka watu binafsi, na nia yetu ni kutaka kuona hilo linaongezeka zaidi. Na pia napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutangaza nia ya kujenga uwanja wa gofu Ikulu Chamwino. Hilo swala zuri sana, tumelifurahia sana kama TGU, na linazidi kutupa motisha kwamba serikali inaona mchezo huu kama ni katika michezo muhimu sana katika jamii yetu. Na wito wangu ni kwamba kama TGU tuko tayari kushirikiana na ofisi ya Rais kutoa mawazo na namna gani uwanja unaweza kujengwa vizuri, na kwa kweli kama alivyoahidi Rais Mheshimiwa Rais kwamba utakuwa uwanja wa kimataifa. Tumefurahi sana kusikia hiyo juhudi hizo, hii ambayo inaongezea juhudi zilizopo za jeshi. Tunajenga uwanja wa golf Dodoma, na TANAPA anajenga uwanja wa golf Serengeti. Kwa hiyo ongezeko la viwanja vya golf ni muhimu sana katika kusupport nia yetu ya kukuza mchezo.
Upande wa walimu.
Kwa upande wa elimu, bado hatujafanya mengi, lakini nia yetu kwanza ni kutaka kuongeza tija kwa walimu wa golf ili tuweze kupata watu wengi wana graduate kuwa pros. Tunatafuta pia program za kuwapeleka walimu wa golf waweze kuangalia Wenzetu wana program gani za kufundisha. Kwa tunataka kuwasiliana na South Africa na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Pini Chanda aliahidi kutuunganisha na serikali za maeneo mengine, nchi zingine mbalimbali katika kutafuta opportunities za kufundisha wachezaji wenyewe na pamoja na walimu. Kwa hiyo ila hatujalifanyia kazi sana, lakini liko katika mipango yetu ya kuhakikisha kwamba walimu wanakuwa wengi wa viwango vya juu na wanapata tija katika kushiriki katika nafasi hizi, kwa sababu gofu pia ni ajira.
Tuna wachezaji gofu wazuri sana wanawake na wameweza kufanya mambo makubwa mpaka sasa. Je, hilo unalizungumziaje?
Kwanza nashukuru sana kwa kunikumbusha hilo katika kuelezea kuhusu uendelezaji wa gofu Tanzania. Nia yetu nyingine specific kubwa sana ni kutaka kuonyesha kwamba ni kutaka kuwa na wanawake wachezaji wa gofu wengi zaidi. Kwa sababu sasa hivi ratio sio ambavyo tungependa iwe, ni ratio kidogo ndogo, wachezaji wa wanawake ni wachache. Kwa hiyo tungependa kuona na mikakati ya kutaka kuona kwamba wanawake wanashiriki kucheza gofu kwa wingi, lakini mbali na kwamba ni wachezaji wachache wa gofu, wanawake wameshiriki vizuri sana katika mashindano ya kimataifa, wameiwakilisha Tanzania sana na wameshinda mashindano mengi kulinganisha na timu za wanaume. Pamoja wao kama timu ya taifa pamoja na individual players. Na hivi karibuni kama mlivyoona, mchezaji wa Tanzania Madina Idi alishinda Ladies Open ya Kenya iliyofanyika hivi karibuni, mashindano ya Kenya iliyofanyika hivi karibuni. Kwa hiyo timu za wanawake zimekuwa zikifanya vizuri sana katika mashindano mengi ya gofu ya Tanzania, na nashukuru na napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza, lakini drive pia ya kuongeza wachezaji wa kike wengi bado ni jukumu letu TGU kushirikiana na TLGU kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hili. Na pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru, kumpongeza Madina Idi, sio kumpongeza Madina Idi katika kile alichokifanya alivyotubeba Tanzania katika mashindano yaliyofanyika Kenya. Na hivi sasa pia in fact kuna timu nyingine ya wanawake ambayo iko Zambia inashiriki mashindano.